Ilipotea. Ilikuwa hewani hawezi kuona. Yaani mtu ataona tunafanya hivi basi.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndo kwanza tunaanza.
Kama ni moja hiyo. Amen. Amina. Kwa hiyo mambo ya Yesu. Mambo ni mazuri sana. Mambo ni moto moto. Hebu sema mambo ni moto moto. Mambo ni moto. Amina. Kwa hiyo kama kuna kwaya PAG nitakaribisha kwaya PAG, kama haipo Bethel. PAG karibuni kama wapo. Karibuni. Hawapo? Bethel karibuni.
Wapo.
Kama mpo au mnajiandaa, Bethel karibuni. Karibuni. Karibuni.
Eh?
Wapo kule.
Wapo.
Karibuni. Victory karibuni.
Victory Choir Sinai.
Nalibariki jina lako Baba wa mbinguni. Nalibariki jina lako Baba wa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Bwana.
Amen.
Namshukuru sana Mungu, mkutano kuendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naleta ujumbe, nitaimba ujumbe unaosema Bwana amenivusha katika mavusho magumu, na mshukuru Bwana.
Amen.
Hiyo naomba tuendelee.
Kwangu. Wakati ule wa mapito yangu, magumu mengi nilipitia, majaribu na mateso mengi, maneno ya kuvunja moyo, lakini nimeona mkono wa Bwana ukinivusha kwenye majaribu. Hakika ni mwema kwangu. Umenivusha Bwana, umenivusha
Umenivusha, nashukuru.
Umenivusha,
Umenivusha Bwana, umenivusha Bwana, umenivusha, nashukuru. Kwenye mateso ziliponiandama, niacha peke yangu, nashukuru. Kwenye mateso ziliponiandama, niacha peke yangu, ulinivusha, nashukuru.
Bwana kanitoa mbali, hapa nilipo ni kwa neema, si kwa uweza wangu, bali uweza wake. Hakika Bwana katenda kwangu, sifa zake Bwana zi kinywani mwangu, nitaziimba milele. Kaniokoa na maadui, hakika Bwana ni mwema kwangu. Bwana kanitoa mbali, hapa nilipo ni kwa neema, si kwa uweza wangu, bali uweza wake. Hakika Bwana katenda kwangu, sifa zake Bwana zi kinywani mwangu, nitaziimba milele. Kaniokoa na maadui, hakika Bwana ni mwema kwangu.
Umenivusha Bwana,
Umenivusha
umenivusha Bwana, umenivusha, nashukuru.
Umenivusha,
Umenivusha Bwana, Amen. Sawa. Mambo ni moto.
Mm.
Kwa imani, imani, utabarikiwa kwa imani, imani, utamwona Mungu kwa imani, imani, utasonga mbele kwa imani, imani, utashinda vita. Ndugu, usipo na imani utashindwa. Ndugu, usipo na imani utashindwa. Hata lile ufanyalo ni hasara. Hata lile ufanyalo ni hasara. Heri uwe na imani ya kushinda. Heri uwe na imani ya kushinda. Ndugu, usipo na imani utashindwa. Ndugu, usipo na imani utashindwa. Hata lile ufanyalo ni hasara. Hata lile ufanyalo ni hasara. Heri uwe na imani ya kushinda. Heri uwe na imani ya kushinda. Kwa imani, imani, utabarikiwa kwa imani, imani, utamwona Mungu kwa imani, imani, utasonga mbele kwa imani, imani, utashinda vita. Jenga imani yako juu ya msingi bora, imani yako itakusaidia. Jenga imani yako juu ya msingi bora, imani yako itakusaidia. Imani ni kinga tena ulinzi wetu, imani yako itakufikisha mbali. Jenga imani yako juu ya msingi bora, imani yako itakusaidia. Mwanamke aliyetokwa na damu, siku moja alikutana na Yesu, akagusa upindo la vazi la Yesu, mwanamke akawa mzima. Yesu kasema, ni nani Imani yako itakusaidia. Imani yako juu ya msingi bora, imani yako itakusaidia. Jenga imani yako juu ya msingi bora, imani yako itakusaidia. Imani ni kinga tena ulinzi wetu, imani yako itakufikisha mbali. Jenga imani yako juu ya msingi bora, imani yako itakusaidia.
Shangilie Bwana, mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Shangilie Bwana. Amina. Amen.
Amen.
Mshangilie Bwana kwa shangwe na vigelegele.
Amen.
Amina. Mambo ni mazuri. Sawa, karibu kwaya ingine tena.
Kabisa.
Karibu.
Wakati kwaya ya Samueli naimba, ni wakati wa matoleo. Tunaendelea kutoa sadaka yetu. Naomba chombo kiandaliwe.
Makofi kwa Bwana. Kwa ya mtu mmoja.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, asante kwa kunipa nafasi hii.
Amen.
Mungu akubariki sana. Mungu awabariki wote.
Amen.
Amen. Naleta ujumbe unaleta unasema, nilizunguka sana mikoani, vijijini, sijawahi kuona upendo kama huu wa Mungu. Upendo wa Mungu unatisha.
Amen.
Shika mwenzako mwambie upendo wa Mungu ni wa ajabu.
Amen.
Ni wa ajabu sana.
Amen. Amen.
Amen.
Yes. Hallelujah. Bwana iplay.
Basi tulete sadaka yetu wakati kwaya inaandaliwa. Lete sadaka yako. Tukomboe muda jamani.
Karibuni tusimame juu wakati huyo na andalia wimbo wake tusomee Mungu.
Samweli, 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 mtukuze Mungu, walimwengu hawatakusaidia.
Ongeza makofi, makofi, makofi.
Amen.
Kama bado hujaleta sadaka yako, naomba njoo moja. Tunashukuru sana kwa ajili ya kwaya, wanakwaya wote mlioimba, wanakwaya binafsi, kikundi cha wanakwaya kutoka Gehandu, Beteli na wengineo wote pamoja na Sinai. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Hebu mpigie Yesu makofi mengi kabisa kabisa kabisa. Hakika yeye anaweza, hata sasa anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi wakati naendelea kuongea, kama kuna ambao bado hawajakamilisha sadaka yako, naomba kamilisha. Tuombee pia tusije baraka ikakukata. Njoo mara moja kama bado. Kama bado tunakwenda kumwomba Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu funga macho niombe. Baba mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru sana kwa ajili ya mkutano huu mzuri, ambao ni mkutano mkubwa. Tunakushukuru sana kwa ajili ya matoleo ya watu wako hawa. Naomba sasa ukapate kubariki sadaka hii, ikapate kuwa hazina mbele zako kwa ajili ya watu hawa, katika jina takatifu la Yesu Kristo, wote tuseme amen.
Amen.
Bwana awabariki sana.
Amen. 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 Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Kuna kwaya moja ambayo tukitoka hapa alafu baadaye watasema hatujaimba, umetuonea. Wapo watu namna hii? Fanya hivi kama upo. Kama yuko mtu au wako watu, fanya hivi kama wapo. Pia jimbo PAG anza.
80.
Basi asanteni, Bwana awabariki sana. Bado tunaendelea na mkutano wetu mpaka siku ya kesho, mpaka Jumapili jioni ndio tutahitimisha. Leo ni siku yetu ya 4 na tutaendelea. Kama bado hujapata nafasi ya kuimba siku ya leo, andaa kesho, bado nafasi itapatikana.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Basi naomba wakati huu sasa ni wakati wa ujumbe wa neno la Mungu. Naomba kabla ya ujumbe wa neno la Mungu, naomba kutambua uwepo wa watu fulani kabla ya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda sana kutambua uwepo wa wanakwaya kutoka Gehandu popote pale mlipo, naomba mfanye hivi, mpunge mikono yenu. Asanteni sana, Bwana awabariki.
Amen.
Namuona mwenyekiti wa kwaya na mwalimu wa kwaya pia wapo. Bwana awabariki, pigeni Yesu makofi. Mungu wa mbinguni awabariki sana na karibuni tena na tena na tena, maana kazi ya Bwana haina mwisho. Mwisho ni siku Yesu akirudi. Lakini pia naomba hebu nitambue wanakwaya kutoka Betheli. Betheli, Bwana awabariki. Yesu mpeni makofi.
Amen.
Naomba kutambua pia watu wa kanisa la Antai walioko hapa, fanya namna hii. Bwana awabariki sana.
Amen.
Na kanisa la PAG mlioko hapa, fanya hivi.
Amina.
Asanteni sana, na kesho mlete kwaya.
Amen.
Na kanisa lingine, kanisa la Mungu mlioko hapa, asanteni sana, mlete kwaya na kesho pia. Alafu Sinai mlioko hapa wote, asanteni sana, Bwana awabariki.
Amina.
Haya, kanisa letu la RC mlioko hapa, asanteni sana, asanteni sana, tunashukuru pia kwa ajili ya uwepo wenu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, amina. Sasa nashukuru kwa ajili ya uwepo wenu. Naomba sasa tubaki kama tulivyo. Naomba sasa nigeukie ndani ya jukwaa. Nashukuru sana kwa ajili ya Samueli pamoja na ndugu na mwenzake. Bwana wabariki sana na karibuni tena tena na tena. Tunafurahi sana kwa uwepo wenu. Tunafurahi sana kwa wimbo wenu. Wanakwaya binafsi tunawapenda sana, karibuni sana.
Amen.
Bado tuna kesho, tuna kesho kutwa mpaka Jumapili.
Yes.
Asante sana, Bwana awabariki.
Amen.
Naomba Umekakamaa sana, maana mkutano huu uko live na mkutano huu unatazama ulimwenguni mote. Sasa ukikaa kilegelege baadaye utajikinai kwamba ingelikuwa ni mimi ningejua. Sasa kaa vizuri, sawa? Basi wakati huu sasa naomba sasa nimkaribishe mhudumu wa neno la Mungu kwa siku ya leo. Ningependeza zaidi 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 nimlete mwinjilisti na mwalimu wetu Leopard Mpande aweze kumleta mhudumu wa neno la leo. Karibu, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi leo sio mhubiri, pasipo kupoteza wakati nitakwenda kumwomba Mungu kwa ajili ya mhubiri na neno la Mungu jioni leo. Funika macho yako ili Mungu apate kukuhudumia, ili nguvu za Mungu zipate kukufunika na neno la Mungu upate kulielewa. Nitakwenda kumwomba Mungu jioni leo. Baba Mungu mwenye nguvu, Mungu mfalme usiyeshindwa, tunaalika uwepo wako na nguvu zako, tunaalika moto wako na rehema zako Bwana zikashuke katika viwanja hivi. Bwana, nguvu zako zikashuke katika viwanja hivi. Baba, namsimamisha mtumishi wako Evangelist Nicolaus, Baba ukamfunike, Baba ukatawale viwanja hivi, Baba ukatikise ardhi hii kwa nguvu za uwezo wako, ukaponye watu wako kwa neno lako lisiloharibika, mioyo ikatakaswe, roho zikafufuliwe, roho zikahuishwe, wakazaliwe mara ya pili. Bwana ukatamalaki, Bwana ukamtie nguvu mtumwa wako, Roho Mungu akamfunike, neno lako likawe hai, liwe kama nyundo, liwe kama moto lao, neno lako likawe na nguvu. Roho Bwana tamalaki, katika jina la Yesu. Bwana tuko tayari, Bwana tuko tayari. Fungua macho yetu tupate kuona, fungua masikio yetu tupate kusikia. Tamalaki Mungu, tunajinyenyekeza kwako katika jina la Yesu, na upako wa Roho ukamwatamie mtumishi wako, maana yuko tayari, ukamjaze nguvu, ukampampu nguvu. Roho Bwana ukatiririke, yale mafuta yakashuke, utosiali kwenye unyayo. Mungu tunakushukuru, maana wewe ni mwaminifu. Asante kwa uwepo wako Baba, tunasema asante. Shangilie Bwana mtumishi wa Mungu anapokuja, piga makofi kwa Mungu, piga makofi kwa Mungu, piga makofi kwa Bwana. Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Bwana apewe sifa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu ni mwaminifu sana. Basi nami nimshukuru Mungu aliyenipa nafasi ya kusimama eneo hili. Baba, ninakushukuru kwa nafasi hii, kwa kuwa wewe ni mwema kwangu. Tazama Bwana Yesu, kanisa lako hili ambalo ulinunua kwa damu yako ya thamani liko mbele yangu sasa hivi. Baba, ninakusihi ukapate kusema nalo wewe mwenyewe. Roho Mtakatifu, tunajua wewe ni mwalimu na kiongozi kwetu na ni msaidizi pia kwetu. Mimi nikawe kama chombo jioni ya leo, kama spika tu, lakini Roho Mtakatifu ukaseme na nafsi ya kila mmoja mmoja sawa sawa na mapenzi yako katika utatu wako mtakatifu. Nami nimeomba na kushukuru, kila amini aseme amen. Amina. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi niseme kama alivyosema mchungaji, tuko live, dunia inatuangalia, ulimwengu unatuangalia, na wewe mwenye smartphone unaweza ukaingia YouTube channel. Kwa majina yangu YouTube natumia Walek Robert Setebe, unanipata YouTube. Facebook natumia Nicholas Robert Setebe, utanipata hapo. Utaona kila kinachoendelea tangia tulivyoanza hata sasa na mpaka tutakapomaliza, dunia inaendelea kutuangalia. Bwana asifiwe sana. Nikushukuruni sana waimbaji, mmenifurahisha sana. Mungu awabariki sana. Kimaliza mkutano, tunaomba tuongee pembeni kidogo. Nimeona hiyo nyimbo inaweza ikafika redio, hii nyimbo ya mwisho mmeimba. Nyimbo nzuri sana. Mungu awabariki sana sana, nimeipenda sana. Basi niseme tumekuwa na sinema, tulianza juzi tukajifunza namna ambavyo Mungu alivyomuumba mwanadamu na alivyomweka Edeni mpaka mwanadamu alipomkosea Mungu.
Na tukaendelea kuona sinema mpaka jana, namna ambavyo wana wa Israeli walipotolewa utumwani mpaka walipovushwa bahari ya Shamu na kuendelea kuingia katika nchi ya Misri. Bwana apewe sifa. Kwa nini tumeamua kuweza kuendesha semina hii kwa namna hii? Tunahitaji tuweze kuwaeleza watu namna ambavyo wanaweza wakamtafuta Mungu. Bwana apewe sifa sana. Hata tukiweka mkutano kwa muda wa mwezi mmoja, lakini kama tutaondoka kwenda Dar es Salaam alafu hakuna hata mmoja atakayeweza ama atakayetambua namna ya kumtafuta Mungu, hakuna tulichokuja kufanya. Bwana apewe sifa. Tunahitaji tukiondoka tupigiwe simu, kanisa lile limepanuliwa zaidi ya vile lilivyo. Watu wameanza kumtafuta Mungu. Bwana apewe sifa sana. Hata tukileta sinema kwa wiki mara mbili mara tatu, tukasema mwezi mzima, narudia tena, hakuna kitakachofanyika mbele za Mungu isipokuwa tukiacha kitu ndani yako ambacho kitakuwa kinajengeka, tukiacha imani mpya ya kumtafuta Mungu, hii itampendeza Mungu na wanadamu pia.
Amen.
Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo nikutie moyo, sinema hii tunayoiangalia na mahubiri haya ambayo tangia ilipoanza siku ya Jumatatu isiwe kama sehemu ya kuja kupoteza muda kwamba ngoja niende kule kwenye mkutano leo sina pa kwenda. Hapana. Hebu fanya kama kitu ambacho ni cha msingi kwako, kitu ambacho kitakusukuma kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Ndio.
Bwana apewe sifa sana. Niseme tu kwamba sina maneno mengi, lakini ninachotaka kusema kwako kabla sijaanza kuhubiri, hakikisha fikra zako na akili zako na mawazo yako unaiweka mahali hapo. Bwana apewe sifa sana. Na hii ninasema hata kwa wanaotufuatilia mtandaoni waweze kuelewa hilo kwamba hatujaja kwenye viwanja hivi kwa ajili ya kuweza kutazamwa. Hapana, tumekuja ili kuwaeleza watu kwa habari ya namna wanavyopaswa kumtafuta Mungu. Tumeonyeshwa Adamu na Hawa walivyomkosea Mungu. Ukisoma kwenye Biblia kwenye ile sura ya 3 utaona namna ambavyo Adamu na Hawa walivyomkosea Mungu, na pale ndipo dhambi ilipoingia ulimwenguni. Lakini Mungu anayetupenda, Biblia inasema kwenye Mathayo, akamtoa mwanaye wa pekee ili kila amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo tunatambua misingi yetu ya kitaifa, misingi yetu ya kidunia ilitengeneza ama iliandaa dini ili mwanadamu aweze kumtafuta Mungu, lakini dini hizo hazikuweza kufanikiwa kuambia watu ama kuwafikisha watu waweze kukutana na Mungu. Bwana apewe sifa sana. Hivyo nami nichukue nafasi ama fursa hii jioni ya leo niweze kukupa japo machache uweze kuelewa namna ya kumtafuta Mungu. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Ama jinsi ya kumtafuta Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tuwe pamoja sana. Na kwa nini nasema maneno haya? Ninasema maneno haya kwa sababu dunia ya leo watu wengi hawamtafuti Mungu bali wanatafuta vitu vya Mungu. Naona ilivyokaa vibaya. Baada ya watu kumtafuta Mungu, wanatafuta vitu vya Mungu. Na ndio maana utakuta kuna makusanyiko kule Dar es Salaam, maelfu na maelfu ya watu wanakimbizana kwenye mahema ama kwenye mahekalu, si kwamba wanaenda kumtafuta Mungu, wanaenda kutafuta vitu vya Mungu. Na ndio maana wakiwaambia pokea gari, wanasema amina. Hivi sasa hivi nikurushie gari utaweza kulibeba? Wewe mwenyewe hata kilo 70 hujafika. Alafu mtu anakwambia pokea gari kwa jina la Yesu, amina, unaliweka kwenye kifua. Tikiti kilikuwa kubwa, nikikurushia kulikamata hapa ni kazi. Sasa mtu anakwambia pokea gari. Gari wapendwa, inanunuliwa. Gari ukiwa na pesa hata sasa unaenda Arusha unanunua gari, si ndivyo? Sasa gari nayo ni muujiza. Lakini mtu anakwambia pokea gari kwa jina la Yesu. Yaani jina la Yesu ndio lisababisha wewe upokee gari. Ni kulitukana jina la Yesu. Bwana apewe sifa sana. Ndio maana nasema nataka niwaeleze kitu ambacho kinaendelea katika mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam watu wameacha kumtafuta Mungu kabisa. Wameanza kutafuta vitu vya Mungu. Mtu yuko tayari aweze kumkataa Mungu, aweze kumwasi Mungu ili aweze kupata vitu vya Mungu. Biblia inasema vitu vyote na dunia na vilivyojaza nchi hii ni vya Mungu.
Ndio.
Vyote ni mali ya Bwana.
Ndio.
Yaani sisi wote tuliokuwepo hapa ni mali ya Bwana.
Amen.
Kila unachokiona ni mali ya Bwana.
Amen.
Sasa kama ni mali ya Bwana, unapaswa kumtafuta huyo Bwana ili akupe hivyo vitu ambavyo ni vya kwake. Yes. Sio kwamba uanze kutafuta vitu alafu Mungu umemwacha ambaye ndio mwenye mali. Kuna mtu bado hajanielewa.
Ndio.
Ukianza kumtafuta mke wangu yule pale bila kuonana na mimi itakusumbua.
Ataniambia.
Amen.
Ataniambia unamwona yule jamaa ameniambia moja mbili tatu. Sio unaelewa ninachofundisha? Ukitaka kukutana na mke wangu yule ama kumtafuta yule ama ukitaka kuongea naye, anza kupita kwangu ili mimi nikupe kibali cha kukutana na yule.
Ndio.
Bwana asifiwe. Wow. Na unapohitaji kupata vitu kutoka kwa Mungu, hakikisha cha kwanza unaanza kumtafuta Mungu mwenye vitu. Bwana apewe sifa sana. Ukianza kumtafuta Mungu mwenye hivyo vitu, ni rahisi sana sana kwako kuvipata hivyo vitu. Sasa Dar es Salaam imekuwa ni mkoa fulani ambao sasa hivi watu wanakimbizana na vitu vya Mungu, wanakimbizana na vitu ambavyo Mungu ameviumba chini ya dunia. Sasa watumishi wa Mungu ambao wanajiita watumishi wa Mungu, sina uhakika kama ni kweli au la, wamegundua kwa sababu watu wengi wanatafuta vitu vya Mungu, wameketi kwenye madhabahu kama hivi nilivyosimama hapa. Ndio maana leo naona tumeandaa madhabahu. Bwana apewe sifa sana. Wanasimama kama hivi, alafu wanasema Mungu ameniambia, Mungu ananionyesha. Yaani yeye kila siku Mungu anamwambia, kila siku Mungu anamuonyesha. Hatukatai kama Mungu asemi na watu, hatukatai kama Mungu aonyeshi watu, lakini haiwezekani kila siku iendayo kwa Mungu, Mungu anakuonyesha, Mungu anakuambia, na hutaki Mungu huyo awaonyeshe wengine, ila yeye anakuonyesha wewe. Huo ni utapeli wa wazi kabisa.
Sema sema.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Huo ni utapeli wa wazi kabisa.
Amen.
Ndio maana tumeamua kuja katika mkoa huu, tumeamua kuja katika wilaya hii, tumeamua kuja katika kijiji hiki ili kuweza kuwaeleza namna dunia inavyoenda.
Yes. Amen.
Bwana apewe sifa. Na wote wanaonifuatilia mtandaoni nafikiri wanaelewa ninachosema, kwa sababu kuna baadhi ya nchi nilikuwa huko.
Amen.
Kwa hiyo wanaelewa ninachosema, nina ushahidi nacho. Dunia imetengeneza platform ya kuweza kufanya vijana wa kiume kuwa mashoga. Mnaelewa hiyo? Ndio dunia inaenda hivyo sasa. Vijana hao wa kiume tunawazaa, dunia inawatengeneza ili wawe mashoga, na mabinti na vijana wa kike wanatengenezwa wawe wasagaji. Sijui unaelewa dunia inapoenda. Kuna platform. Nikisema platform namaanisha kama ngazi. Unapohitaji kuingia kwenye nyumba, kuna nyumba nyingine si unakuta kuna ngazi za kupanda, si ndivyo? Na dunia imetengeneza platform.
Oh, sorry.
Ikishatengeneza mashoga wakiwa wengi, tafsiri yake hatutakuwa na uzao tena. Mungu atusamehe sana kwenye hilo eneo. Ndio maana tumeamua kuleta injili iliyo kavu.
Amen.
Mwambie jirani yako, injili iliyo kavu.
Injili iliyo kavu.
Injili iliyo kavu.
Injili iliyo kavu.
Nani kawahi kula mahindi afu ajala mchana kutwa? Kwenye kumeza anasumbua hapo. Ndio injili itakayokuletea leo. Unaweza ukaona kama inakuumiza, lakini ndio injili itakayokutoa hapo ulipo. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Dunia inapoenda sio sehemu nzuri. Imefika mahala mpaka wachungaji wanaacha kumtafuta Mungu, wanaanza kuzitafuta pesa. Watumishi wa Mungu wanaacha kumtafuta Mungu, wanaanza kuzitafuta pesa. Ndio kitu kinachoendelea kwenye dunia ya leo, wapendwa katika Kristo. Hichi ninachozungumza, naomba uwe makini sana. Pande zote nne za dunia ninafahamu kila kinachojiri, kila kinachoendelea. Kuna watu wanasimama, narudia tena, wanajiita watumishi wa Mungu, lakini sio watumishi wa Mungu. Ndio maana Yesu alisema mtawatambua kwa matendo yao, ama mtawatambua kwa matunda yao. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Haiwezekani mtu aje akwambie ninaona kama mama yako mzazi aliyekuzaa ni mchawi, ninaona kama binti yako yule wa mwisho amefanya 1 2 3, ninamuona shangazi. Kila itwayo leo wewe unatamka tumbuku za watu wewe wachawi. Ndio injili hiyo. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Mathayo anasema kwenye 28:19, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Bwana apewe sifa.
Ndio.
Na mimi nimesimama kwa nafasi hiyo, nataka niwafanye muwe wanafunzi wa Yesu.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa. Ndio maana mmekaa mbele yangu na mimi nimeketi kwenye madhabahu kama Yesu alipokuwa kwenye makutano.
Amen. Amen. Amen.
Yesu alitembea na makutano, Yesu alitembea na wanafunzi wake.
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Lakini kuna kundi la tatu ambalo Yesu alitembea nalo. Kundi hili la tatu ni wale wanafunzi watatu ambao Yesu aliwapenda sana, Petro, Yohana na Yakobo. Petro, Yohana na Yakobo. Narudia tena, wanafunzi hao watatu, hata wakati Yesu anapanda mlimani kwenda kuomba, Biblia yangu inaniambia wakati anabadilika sura, wenyewe walikuwepo. Ndio maana Petro akasema tutengeneze vibanda, tutengeneze vibanda.
Yes.
Hakuwa anamaanisha vile vibanda waweze kuishi, hapana, kwa sababu aliona namna ambavyo Elia ametokea pale.
Yesu amesimama, Elia ametokea hapo, ghafla bin Musa ametokea hapo. Petro anajiuliza hawa ni wakina nani? Sikiliza nikwambie, nataka nikupe siri ya makundi matatu ambayo yalikuwa yanaambatana na Yesu. Nimesema kundi la kwanza ni congregation, ni lile kundi ambalo linaitwa makutano kama mlivyo sasa. Kundi la pili ni wanafunzi 12 wa Yesu ambao walikuwa wakiambatana naye kila mahali. Kundi la tatu ndio wanafunzi watatu ambao walikuwa wako karibu sana na Yesu katika kila jambo linalotokea.
Amen.
Na mimi nataka leo Mungu anipe neema kati ya mmoja aliyokuwepo hapo. Aidha utakuwa kwenye kundi la kwanza ama kundi la pili ama kundi la tatu. Na ukishakuwa kwenye haya makundi matatu, hakuna nabii wala mtume atakayeleta injili kwenye mji huu alafu mtamsikiliza, kwa sababu mtajua tayari huyu ni tapeli sawasawa na wezi wengine ambao wanaitwa wezi kwenye matv.
Amen.
Injili ni uwezo wa Mungu, Paulo anasema uletao wokovu. Injili inapohubiriwa lazima nafsi yako ishtuke.
Amen.
Injili inapohubiriwa lazima fikra zako zishtuke.
Amen.
Injili inapohubiriwa lazima uhisi badiliko kwenye maisha yako.
Amen. Yes.
Injili inapohubiriwa lazima usikie faraja kwenye maisha yako.
Amen. Yes.
Lakini kama mtu anazungumza habari za injili alafu ndani ya hiyo injili hakuna mshtuko wowote wala usikii faraja, zaidi ni kwamba wanataka pesa zako wapelekee, au ni wezi kama wezi wengine, washindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Hatuko tayari.
Amen.
Kama wao wameandaa dunia ya kupoteza watu, sisi tunaandaa dunia ya kuwaleta watu kwa Yesu.
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kwa gharama yoyote ile, kwa gharama yoyote, narudia, tuko tayari kumpeleka Yesu popote kwa gharama yoyote.
Amen. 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 Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Hatuna dini, hatuna udini, hatupendi udini.
Amen.
Imefika mahala sasa hivi wachungaji wanachukiana. Sijategemea kuona kama meza ile ya table ingekuwa tupu.
Amen.
Itakiwa watu wa Mungu waje wasapoti injili. Ukishindwa kusapoti kwa pesa, sapoti kwa kuja wewe mwenyewe binafsi. Sio kae pale. Huyu Yesu unamtumikia huko ulipo, ndio Yesu tunamleta sisi hapa.
Amen. Yes. Amen.
Kwa nini unatutenga? Kwa nini unatuacha peke yetu? Ni Yesu gani unamtumikia? Unatupa mashaka, unatupa mashaka kabisa katika ulimwengu wa roho. Mtu yeyote aliyemwamini Kristo, huyo ni mwanafunzi wa Yesu. Haijalishi uko katika makundi haya niliyokuambia matatu, lakini wote ni wanafunzi wa Yesu. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Hivyo niwaambie kuanzia leo, ulokole wa kubaguana sio ulokole.
Mm.
Hakuna Mungu anayebagua watu. Biblia inatuambia Mungu aliupenda ulimwengu.
Amen. Yes.
Inakuwaje wewe unajiona kwamba ndio unafaa sana, wewe ndio una Mungu sana, dhehebu lako ndio lina Mungu sana, dini yako ndio ina Mungu sana? Hapana. Kuanzia leo utakapotoka hapa, kuna kitu utapokea na utanielewa.
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Hakikisha unaanza kumtafuta Mungu.
Amen.
Hakikisha unaanza kumtafuta Mungu.
Amen.
Wakati niko Afrika Kusini mwaka 99 tuliingia kwenye tavern, wanaita tavern fulani. Nilisikitika sana tulipoingia mle ndani. Mimi nilijua tunaenda tunanunua soda ya take away tunatoka nje. Lakini tulipoingia ndani tukaja kukuta kuanzia anayeuza ni shoga, wahudumu ni mashoga, yani mle ndani wamejaa mashoga tu. Sikiliza niwaambie, that was 1999. Hiyo ni 99. Huu ni mwaka 2020 na ngapi? Na 25. Niambie kuna uchafu kiasi gani kuanzia 99 mpaka sasa. Kwa hiyo hiyo planting, hiyo mbegu ya kupandikiza mashoga ilianza muda mrefu Ulaya. Sasa hivi wanachofanya wanaingiza Afrika taratibu. Niwaambie ukweli, mimi niko City Center Dar es Salaam, kila leo unapishana na mashoga sasa hivi, tofauti na miaka 5 ya nyuma. Unakutana na kijana amepaka lipsi, amepaka wanja, ananata, yani ameelekea kuishi kazi. Kijana wa kiume. This is very cumbersome. Inaumiza sana.
Amen.
Inaumiza sana, niwaambie wapendwa.
Amen.
Kumtafuta Mungu peke yako pasipo kuangalia wanaoteseka, huo sio Kristo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukristo ni kutembea katika imani ya Kristo.
Amen.
Biblia yangu inaniambia Yesu alikuwa akitembea kati ya Kana ya Galilaya, akikuta mtu ana upofu anamwambia utapona ama upokee uponyaji.
Amen.
Akikuta kiwete anamuinua. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukristo ni kuonea huruma watu wanaopita kwenye matatizo.
Yes. Sema sema.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Hivyo injili yangu ya leo nataka uweze kuelewa, pamoja na masinema yote tunayoonyesha, pamoja na mahubiri yote yaliyopita, tumtafute Mungu wapendwa katika Kristo.
Amen.
Shetani amekusudia vitu vibaya sana kwenye dunia hii.
Shetani amekusudia vitu vibaya sana kwenye taifa hili. Kama laiti mngekuwa mnajua, kila itwayo leo mngeomboleza kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Mngemwambia Mungu, tunaomba kile kilio tulichokiangalia Sodoma na Gomora kwenye sinema ya juzi. Kama watu mliona Sodoma na Gomora ilivyotiwa moto, chanzo cha kutiwa moto ni kwa sababu watu walikuwa wakifanya zinaa. Zinaa ilipitiliza kiwango, watu waliwakiana tamaa, wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Mungu akakasirika, akatia moto mji wa Sodoma na Gomora. Sikiliza niwaambie, Mungu alikuwa anatengeneza figa ambayo leo tuweze kuelewa. Kuna viwango tukimkasirisha Mungu haoni shida kuteketeza ili taifa. Hayo mahindi unayolima, maharage unayolima, hicho unachotegemea, hizo mali ulizo nazo, moto ukishuka kutoka mbinguni hakuna kitakachobaki. Hakika ninakwambia, unasema sina muda kwa ajili ya kwenda kanisani. Mchungaji anabaki na familia yake na watu wachache. Wewe unazuhura tu siku ya Jumapili. Unafikiri ukienda pale kwamba unamfurahisha mchungaji ama utamtajirisha mchungaji? Sio kweli. Niwaambie wapendwa, niwaambie wapendwa, ibada ni sehemu ya maisha ya mwanadamu.
Yes.
Mungu alimuumba mwanadamu ili amwabudu. Moyo wa ibada ni furaha mbele za Mungu.
Amen.
Na unapoandaa ibada ndani ya moyo wako, ninakuhakikishia muda wote utakuwa unatembea na Mungu. Na hakuna mtu ambaye anaweza kaishi maisha mazuri kama mtu anayetembea na Mungu.
Amen.
Hakika ninakwambia, tengeneza moyo wa ibada mpendwa.
Amen.
Hakikisha unaanza kumtafuta Mungu katika viwango vingine.
Amen.
Inawezekana ulikuwa mtu kwenda kanisani kwa mazoea, lakini utakaposikia injili hii jioni ya leo, hakikisha unaanza kumtafuta Mungu katika viwango vingine.
Amen.
Mwambie Mungu, nilikuwa sikujui. Mungu, nilikuwa nakusikia. Mungu, nilikuwa nakuona, lakini saa hii nataka uwepo wako ukae pamoja nami.
Yes.
Bwana apewe sifa sana. Na Mungu ni Mungu wa udhihirisho, ndio format yake.
Amen.
Alikutana na Musa, Biblia inatuambia, na hata kwenye sinema tuliona kichaka kiliwaka moto. Ishara ya kichaka kuwaka moto, Mungu alikuwa anataka kumdhihirisha Musa mimi ni nani. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Mungu anapokutana na mtu yeyote lazima ajidhihirishe kwanza kwa huyo mtu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu anapohitaji kukutana na mtu yeyote, narudia tena, lazima ajidhihirishe kwanza kwa huyo mtu. Na ukimwona mtumishi wa Mungu amesimama anasema mimi ni mtumishi wa Mungu, ishara ya kwamba alikutana na Mungu utaiona, na ishara ya kwamba hakukutana na Mungu utaiona.
Yes.
Lakini nikikufundisha jioni ya leo mpaka nitakapomaliza ndipo utaelewa kwamba huyu amekutana na Mungu kwanza kabla ya kuja kwetu kutuletea huyo Mungu, kwa sababu hawezi mtumishi wa Mungu akakuletea wewe Mungu ambaye yeye hajakutana naye.
Yes.
Na ndio maana watumishi wengi wanaamua kutembea na vitendea kazi, wanaita mafuta ya upako. Usifikiri kwamba wanatembea na mafuta ya upako ama chumvi ya upako kwa sababu gani? Hawakukutana na Mungu. Hakuna assignment ambayo wamepewa na Mungu. Biblia yangu inaniambia Paulo wa Tarso wakati akielekea Dameski, kazi yake ilikuwa ni kuwatesa Wakristo. Anakutana na Yesu njiani. Paulo tunayemsoma leo, kabla ya Paulo alikuwa anaitwa nani? Sauli. Alikuwa ni muuaji. Lakini Yesu alipokutana naye akamwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Na kisha akampa maagizo ya kufanya. Na ndio leo tunamsoma kwenye Biblia kama Mtume Paulo. Mtume Paulo anaanza kuwaeleza mitume kwa habari ya yeye kukutana na Yesu. Mitume wanamkataa, Wayahudi wanamkataa. Mwisho wa siku wanamkimbiza Mtume Paulo. Mtume Paulo anakimbilia kwao Tarso. Paulo amekaa Tarso si chini ya miaka 10. Soma vizuri Biblia yako kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kuna mtu mmoja anaitwa Barnaba, mwana wa Faraja, ndiye aliyemfuata Paulo kule Tarso kwao, akamleta kwenye kanisa la Antiokia. Bwana apewe sifa sana. Anamleta pale katika kufanya maombi. Ukisoma vizuri kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia yangu inaniambia Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa ajili ya kazi niliyowapa. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Safari inaanza kati ya Paulo na Barnaba kwa ajili ya umisheni, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wanatoka Antiokia ya Shamu ambayo ndio nchi ya Syria sasa unaoisikia. Wanashuka kwenye kisiwa cha Cyprus ama kisiwa cha Kipro zamani ambacho ndio kisiwa alichokuwa akiishi Barnaba. Wanatoka pale wanaingia kwenye mji wa Salami, wanaingia kwenye mji wa Pafo, wanapandisha mpaka Antiokia Pisidia, wanazunguka nchi yote ya Ugiriki kwenda nchi ya Uturuki kule juu. Paulo ndiye aliyefanya kazi kubwa sana ya kupanda makanisa haya ambayo sasa hivi tunatumia kama kuyahubiri.
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kwa nini nazungumza hichi? Nataka nikuonyeshe kwa ufupi namna ambavyo kuna watu iliwagharimu kutengeneza hili kanisa ama kuliandaa hili kanisa.
Bwana apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nabii aliyekufa vibaya sana alikuwa ni Isaya, alichinjwa na msumeno. Nyinyi mnaotumia msumeno mnajua msumeno ulivyo. Mtu akuchinja kwenye shingo mpaka akutenganishe kichwa na kiwiliwili, sio kazi ndogo. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Nachotaka kusema ni nini? Tumtafute Mungu wapendwa. Na Mungu anatafutwa individual. Mungu anatafutwa na mtu mmoja binafsi.
Amen.
Uwepo wa Mungu unatafutwa na mtu mmoja binafsi.
Yes.
Kama wewe ni mume na mke mmeokoka, hakikisha uwe mtu wa kumtafuta Mungu binafsi. Unapoachilia maombi usiku, mchana, asubuhi ndani ya nyumba yako, ule uwepo unaenda unamwambukiza na mwenzako.
Amen.
Mwenzako na yeye anaanza maombi, mnajikuta wote wawili mna uwepo wa Mungu. Mkishakuwa na uwepo wa Mungu, mnajikuta na watoto wanaambukizwa. Wakiambukizwa watoto, mnajikuta hata kama mna ng'ombe na mbuzi, Mungu anaachilia uwepo kwenye hayo mabanda. Sikiliza nikwambie, hata kama mna mashamba, Mungu anaachilia uwepo kwenye hayo mashamba.
Amen.
Hakuna namna mtauguza watoto katika mazingira ya hovyo.
Amen.
Siri kubwa ya kuepuka magonjwa ni kukaa na Mungu vizuri, ni kumtafuta Mungu apendwa.
Amen. Yes.
Tusiwe watu wa kutafuta vitu vingine ambavyo vinashikika. Unatafuta vitu ambavyo leo unakula, kesho vinaingia chooni. Unatafuta vitu ambavyo havitakupa faida yoyote. Kuna mtu mmoja aliniambia nina shida ya kununua bodaboda. Nikamwambia bodaboda ya nini? Akasema maisha yangu ni magumu sana mtumishi, nikipata bodaboda kila kitu kimeisha. Nikamwambia wewe hujui chochote unachoongea. Sikiliza nikupe siri. Ukiwa una hela, ukipewa laki utarukaruka kweli kweli, utarukaruka kweli kweli. Ukiwa una hela ukapewa 100,000 utarukaruka sana, lakini ikiisha baadaye utasema ah, ningepata 200,000 ningefanya moja mbili tatu.
Yes.
Ukipewa 200,000 utarukaruka kweli, utakuja itaisha, utasema ningepata 300,000. Moyo wa mwanadamu hauridhikaji hata siku moja. Ndio maana unahitaji kumweka Roho Mtakatifu ndani yako, yeye ndiye awe kiongozi wa maisha yako. Paulo katika safari zake za utumishi, katika safari yake ya pili ambayo alianzia mji wa Thesalonike, Paulo anakutana na Timotheo katika mji unaitwa Listra. Anatoka Listra anaingia Ikonio, anatoka Ikonio anakwenda Troa, anakutana na mtu anaitwa huyo Dr. Luka. Anatoka pale anaingia Filipi. Anafika Filipi anaanza kuhubiri Injili, hata hajamaliza siku mbili tatu anakamatwa, anawekwa kule, yeye na Sila. Paulo na Sila wanatiwa gerezani. Kwa nini unawekwa gerezani? Kwa sababu wanaambiwa walileta imani nyingine. Sijui unaelewa kitu na kufundisha.
Amen.
Inawezekana injili tuliyoileta, kuna baadhi ya watu wataingia matatizoni kwenye familia zinazoziona. Wataambiwa ah, okay, kwa hiyo ule mkutano ndio umekufundisha hiyo imani ya kijinga, huo mkutano ndio umekuondoa kwenye dini yetu, huo mkutano ndio umekutenganisha na sisi. Yaani kuna watu wataingia lawama, kuna watu wataingia vifungoni, kuna watu wataingia kwenye matatizo. Lakini nini kinaniambia kwa habari ya Paulo na Sila? Paulo na Sila walipokuwa gerezani, Biblia yangu inaniambia Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ilifunguka.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Chochote ambacho unapitia mpendwa katika Kristo, hata kama unaishi kwa fikra, kwa elimu ulionayo, kwa fedha ulizonazo, hauwezi. Mwambie Mungu kwa namna vile ambavyo ulifungua milango ya Paulo na Sila wakati wako gerezani, na mimi ninapiga magoti. Jehova, wewe ni Mungu ambaye ulikuwepo, upo na utaendelea kuwepo. Ninakuita Mungu utoshaye, ninakuita ninakuita Mungu mwezaye. Mwambie Baba, ninakuita, hakuna mwingine nitakayemuita. Kuna watu waliita ndugu zao wawasaidie, ndugu zao wakakataa kuwapa misaada, wakaanza kuangusha kilio. Lakini jioni ya leo nikwambie, mwite Mungu. Yeye anasema kwenye Yeremia 33:3, nitakuonyesha mambo makubwa yaliyo magumu usiyoyajua. Ni nini mama kinakutesa? Ni nini baba kinakutesa? Ni nini kijana kinakutesa? Yuko Mungu ambaye anaweza kukuonyesha wale wanaokuroga, yeye atakuonyesha. Sio mganga wa kienyeji, yeye mwenyewe hawezi kuona, ila Mungu anaona. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu.
Sema sema.
Amen.
Sauti ya Yesu.
Ndio.
Sema sema.
Unaelewa hapo napeleka?
Yes.
Amina.
Ukisikia akili inastuka, ukisikia mwili unasisimka, sio mimi, Roho Mtakatifu anatembea.
Amina.
Amen.
Roho Mtakatifu anaanza kuoperate kwenye hili eneo. Roho Mtakatifu anaanza kutembea kwenye hili eneo.
Amen.
Paulo alifika Rumi, kuna eneo gumu sana. Alipojaribu kusema na watu pale,
Yes.
Sio wanaoongozwa na mitume,
Ndio.
Amen.
sio wanaoongozwa na wachungaji. Kuna watu wamekulia kwenye makanisa, imefika mahali wamelizoea kanisa, wanaingia na kutoka kama chooni. Sikiliza nikwambie, zamu ya Mungu ni kali. Mungu anasema kwenye neno lake, Mungu anasema kwenye neno lake, Mungu wetu hazihakiwi.
Yes.
Upandacho mtu ndicho avunacho, utakachopanda ndicho utakachovuna. Ukicheza na kanisa utavuna na mchezo wako, ukicheza na mchungaji utavuna hicho unachochezea.
Yes.
Upandacho mtu ndicho avunacho. Paulo anazungumza na Warumi, anasema wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu.
Wana wa Mungu.
Tamani kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Mnamwona mke wangu yule pale, wakati tunahitaji kufunga ndoa, ndugu zake wote wakakataa, wakasema tushiriki hiyo ndoa. Na mimi ndugu zangu wote wakakataa, wakasema tushiriki hiyo ndoa. Sababu hazipo, hakuna sababu. Tukatengwa. Sikiliza nikwambie, ilinitesa sana, nikajiuliza hichi ni kitu gani? Basi afadhali angekataa ndugu zake, ndugu zangu wakakubali. Nikasema inawezekana kuna shida upande huu, lakini yeye wamemkataa na mimi wamenikataa. Sikiliza nikwambie, kwa kuwa Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa kiongozi wangu, akaniambia tumewatenga kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Amen.
Mnapaswa kukataliwa kama Kristo alivyokataliwa. Iko neema unapokataliwa.
Ndio.
Mungu anatengeneza neema kubwa sana kwa watu wanaokataliwa.
Amina.
Yamkini mpo ambao umekataliwa eneo hili, niwatie moyo.
Amina.
Kuna kitu Mungu amewekeza ndani yako, kuna mbegu imepandwa ndani yako.
Ndio. Amina.
Sikiliza, mbegu haiwezi kuota mpaka ife. Mbegu inazikwa alafu inachipuka, ndio inaanza kuota.
Amen.
Lazima ukataliwe ndipo uje ukubaliwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hatupo kwa ajili ya kubishana. Injili za makelele tumezichoka.
Amen.
Dar es Salaam kuna injili za kuogopesha watu. Inaona kama mama yako mzazi anataka kukuua kesho, kesho anakufa, alafu anaondoka anaenda kwa mwingine. Sasa wewe uliyemwambia kesho anakufa unamwacha, unamwacha na mashaka na hofu.
Sawa.
Biblia yangu inatuambia hatukuombewa roho ya mashaka,
Ndio.
Amen.
tumeombewa roho ya ujasiri. Roho ya ujasiri. Tunaposikia kwa ya roho, tunasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, nyamaza kimya.
Ndio.
Mambo ya kubabaika.
Eh.
Akikwambia wewe unijui mimi, uliza kwenye hichi kijiji, mwambie wewe umjui Yesu, uliza dunia nzima.
Yesu.
Bwana apewe sifa sana. Lazima uwe jasiri, lazima uwe jasiri.
Amen.
Kabisa.
Mabinti wa kirokole sasa hivi wanatongozwa hovyo, 10,000 anavutwa pembeni,
Ovyo.
Sema sema.
kwa sababu ndani yake hana roho Mungu. Roho Mtakatifu akija mwanaume, hata kama hujaolewa, anakwambia huyu sio wa kwako.
Ndio.
Sio kila mtu wa kwenda naye, sio kila mtu anapaswa kuwa rafiki yako.
Yes.
Biblia yangu inaniambia Yesu wakati yuko duniani alichagua watu wa kutembea nao. Sio kama unaelewa hiyo, alichagua watu wa kutembea nao.
Mm. Ndio.
Yes.
Rafiki yangu, hakikisha kama umeokoka, chagua watu wa kutembea nao, chagua marafiki wa kutembea nao.
Mm. Mm. Amina.
Sio kila rafiki ni rafiki, atakutumbukiza kwenye shimo.
Ndio. Mm.
Sio kila rafiki ni rafiki, atakutumbukiza kwenye shimo.
Mm. Kabisa.
Tunajua kuna wengine wanakusaidia nisaidieni visenti, kuna wengine wanawasaidieni vinguo, kwa sababu wamegundua hali yako ni duni, lakini kuna namna anataka kufanya kitu kibaya sana kwako.
Mm. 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 Mm.
Tamani Roho Mtakatifu awe kiongozi ndani yako.
Yes.
Yeye atakutambulisha rafiki aliye mwema,
Amina.
Yes.
yeye atakutambulisha rafiki aliye mwema.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Yesu, Biblia yangu inaniambia alichagua marafiki wa kutembea nao.
Mm.
Ndio maana mnaona nimekuja na mke wangu.
Amen.
Hata nikienda China, nikienda Kanada, nikienda wapi naenda naye.
Ndio.
Hata nikienda sehemu ambayo tutalala chini naenda naye. Ndiye rafiki yangu wa kwanza.
Amina.
Ndiye rafiki yangu wa kwanza.
Mm. Amina.
Tafuta rafiki ambaye atakufikisha kwenye hatima yako.
Ndio.
Tafuta rafiki, narudia tena, atakayekufikisha kwenye hatima yako.
Mm. Amen.
Punguza marafiki ambao watakuondoa kufika kwenye hatima yako.
Hey.
Kuna namna tunashindwa kufika kwenye hatima kwa sababu ya watu waliotuzunguka.
Kwa nini?
Kuna namna tunashindwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli kwa sababu ya watu waliotuzunguka.
Ndio.
Uwe binti uwe kijana, hakikisha unatafuta mtu.
Kwako.
Amina.
Kuna magari mengi sana nimeyaona pale Arusha, lakini sio kila gari la kupanda.
Ndio.
Unaweza ukapanda gari la maiti. Kuna gari zinabeba maiti.
Ndio.
Kuna gari zinabeba maiti.
Eti.
Utakapopanda hiyo gari unaweza ukafia humo ndani. Kuna gari zinabeba takataka.
Ndio.
Utakapopanda ukitoka kwenye hilo gari unanuka, kwa sababu gari linabeba takataka.
Ndio.
Sijui kama kuna mtu ananielewa ninachomwambia.
Kabisa.
Kuna mtu anasikia kile namwambia. Wengine mlio mbali na mkutano huu, iko neema ya Mungu jioni ya leo.
Amina.
Yuko Mungu mwenyewe jioni ya leo.
Amina.
Yuko Roho Mtakatifu jioni ya leo. Tuliokabidhiwa na Yesu.
Ndio.
Alisema hata tuacha yatima, hata tuacha yatima.
Yatima.
Tafsiri ya yatima ama orphans ni mtu ambaye hana msaidizi.
Ndio.
Sikiliza nikwambie, kanisa lina msaidizi ambaye ndiye Roho Mtakatifu, ambaye ndiye Roho Mtakatifu. Hauna namna ya kulia Mkristo. Yeyote anayeitwa Mkristo hana namna ya kulia. Labda wewe Mkristo uliyeshika dini, lakini kama uko ndani ya Kristo hauna namna ya kulia.
Amina.
Yuko msaidizi ambaye ndiye Roho Mtakatifu.
Amina. Roho wa kweli.
Nampenda sana Mungu.
Amina.
I love God more than anything.
Amen.
Nampenda Mungu kuliko kitu chochote.
Amina.
Natambua wako mnaoniangalia, mnanielewa vizuri.
Amen.
Amina.
Nampenda sana Mungu.
Amina.
Nampenda sana Mungu kuliko kitu chochote.
Amina.
Amen.
Amini ninachokwambia.
Amen.
Sasa hivi mimi na mke wangu, ukiangalia kwenye simu yangu miss call za ndugu kibao, wataka hela. Sasa nyinyi mmekataa hata kuja kwenye harusi yangu. Hela za nini? Mke wangu anamsumbua, anataka hela. Sikiza nikwambie, unapokaa karibu na Mungu, Mungu ndiye ana kila kitu.
Ndio.
Niwape siri. Unajua, natafuta kauli, natafuta speech, natafuta msemi ambao utanielewa. Kama mimi narudia tena, sipendi kuongeaga hichi kitu, ila nakupa kama mfano.
Amen.
Kama mimi nilizunguka nchi na nchi na nchi, lakini nampenda Yesu, wewe ni nani? Nimetafuta pesa kwa njia bila Mungu, ziliruka zote, lakini nilipoanza kukaa na Mungu nikaanza kuona Mungu ananitunzia pesa zangu, Mungu ananitunzia mke wangu.
Amina.
Yule mke bila Mungu angeniibia, si mzuri eti? Sema ni ndio, mbona mna wivu? Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nisipomsifia atamsifia nani?
Amina.
Na mimi ndo wa kwangu.
Yuko sawa.
Na Mungu amesema nini kwenye neno lake?
Amina.
Ndio. Amesema ni mke mwema hutoka kwa Bwana.
Bwana.
Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Na tunarudi kwenye pointi zangu za nyuma. Chochote unachotaka lazima urudi kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Bwana apewe sifa. Wewe mwenye kutaka mke, mwenye kutaka mume, kaa vizuri na Bwana. Vyote viko kwa Bwana. Wewe mwenye matatizo ya kiafya, kaa vizuri na Bwana. Yeye ni mtoshelevu. Mwenye matatizo ya kiuchumi, kaa vizuri na Bwana. Anasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Ndani ya kipawa chako iko fedha, ndani ya kipawa chako iko fedha, ndani ya karama yako. Shida walokole wa leo wanakataa kutumika kanisani, wanakataa kutumika kanisani. Sikiliza nikwambie, kipawa kilicho ndani yako ndio mtaji Mungu aliyotupa. Ndio maana mimi ninahubiri kwa sababu nimeona Mungu akinifanikisha, Mungu akiniwezesha, kwa sababu natumia karama na vipawa alivyoweka ndani yangu. Hiyo neema kwa
Sawa kabisa. Ndio.
Ndio.
Amina.
Unalia?
Sema yote.
Unalia?
Amen.
Mchungaji, nimemaliza advance form 6, sina kazi. Form 6 ndio nini?
Eti. Oye.
Form 6 tu. Unataka kazi? Ndugu yangu huyo ameshika kamera ananichukua.
Ndio.
Unafahamu elimu yake? Ana masters. This person has a masters. Ana masters. Huyu anayenichukua ana masters.
Ndio.
Unafahamu elimu ya masters? Kama ufahamu, wale zako mkutano ukiisha. Lakini anajaribu kumtafuta Mungu.
Ndio.
Sijui unaelewa kitu nafundisha mpendwa?
Ndio.
Anajaribu kumtafuta Mungu.
Mungu.
Wako wengine wana masters wametulia miaka 4. Wanasema niletee hiyo chai wa binti. Na kwa sababu anajua yule ni secretary, chochote atachomwambia atakubali. Secretary yule aliokoka, lakini kwa sababu anajua huyu ni bosi, anashikwa huko na bosi. Bosi. Wewe uliokoka pumbavu.
Tunajaza watu kanisani wanatupiga makelele. Umbea unakuwa mwingi.
Ndio.
There is no controlling of the Holy Spirit. Hakuna uongozi wa Roho Mtakatifu. Tunahitaji wa Kristo, taifa la leo, dunia ya leo, waongozwe na Roho Mtakatifu. Maana wakati Yesu anakuja, alijua akasema, sitawaacha yatima.
Ndio.
Yaani Roho Mtakatifu jamani.
Yes.
Sikiza niwaambie, msisome maandiko kwa kubabaisha babaisha.
Amina.
Yesu alikuwa na maana nzuri sana.
Amen.
Alijua kama ibilisi shetani.
Hey.
Tena alifika mara akasema, kama mti mbichi wamenitenda hivi, sembuse nyinyi.
Yeah.
Ndio maana akaamua kutuletea Roho Mtakatifu. Uwe mama, uwe baba, uwe binti, uwe kijana,
Yes.
Ndio.
na wewe uliyefika kwenye makusanyo haya, inawezekana una dini yako nzuri sana na jina kubwa duniani, it's fine, imekaa vizuri, lakini tambua kama huna Roho Mtakatifu ndani yako, you are wasting your time, unapoteza muda.
Kabisa.
Na hakuna kitu kibaya kama kupoteza muda ndani ya Ukristo. Kuna watu wana majina wakina George, wengine wanaitwa wakina Rafaeli, wana majina mazuri, wanasema huyu ni Mkristo wao. Sikiza nikwambie, Ukristo Biblia yangu inaniambia ulianza Antiokia hapo kwanza.
Ndio.
Watu walianza kutambulika Wakristo hapo Antiokia.
Ndio.
Amen.
Kwa nini walitambulika? Walitambulika kwa sababu walidumu katika mafundisho ya Kristo.
Ndio.
Ukristo ni kudumu katika mafundisho ya Kristo, sio jina.
Ndio.
Ukiniambia unaitwa George alafu na mambo ya hovyo, sitaki unisogelee.
Ndio.
Amen.
Kwa sababu unajua ni jina tu umepewa. Hata mbwa tunawapa majina. Tunasema Lecious come, anakuja. Mbwa anapewa majina, jina sio issue.
Amen.
Sio kitu unanielewa nilichokwambia.
Amen.
Kama una jina la Kikristo alafu lile wema kwako ni kituo cha polisi, jina lako ni hovyo.
Ndio.
Badilisha jina, peleka Misri.
Sema, sema, sema.
Badilisha jina, peleka Misri.
Ndio.
Tunahitaji tutakapomaliza injili siku 7 ndani ya mji, kila anaitwa George, anaitwa Alphonse, ikifika Jumapili ananyosha miguu yake haraka. Anaweka kwenye kusanyiko, pale kwenye kusanyiko. Kristo, Kristo, mwambie Kristo, nikakuita wewe.
Amina.
Wewe ndio ulinipa jina hili Kristo wewe, mpaka nikaitwa Mkristo.
Amen.
Kristo unachanganya na baskeli yako unaenda shamba Jumapili. My God.
Amen.
Oh yeah.
Sijui hata nikilia isaidie, lakini I'm telling you, nakwambia kitu, tafakari moyoni mwako. Umesikia mahubiri mengi, umekutana na watumishi wa Mungu wengi, wengine wana sauti nzito, wengine wana fedha nyingi, lakini leo mimi nakuja kwa tofauti ndani yako.
Ndio. Ndio.
Roho Mtakatifu ahusike kubadilisha maisha yako.
Amina.
Amen.
Roho Mtakatifu ahusike kubadilisha maisha yako.
Amen.
Ndoa nyingi sasa hivi zimekuwa divorced.
Kweli.
Watu wanaachana. Watu wanaachana. Kuachana imekuwa ni kitu cha kawaida. Sikiliza nikwambie, sio mpango wa Mungu. Biblia yangu inaniambia Mungu anachukia kuachana. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu na asikitenganishe. Kwa nini watu wanatengana? Awaongoze na Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Nasema sitotumia nguvu sana, lakini na si Roho Mtakatifu atembee pamoja nawe.
Amen.
Roho Mtakatifu ahusike pamoja nawe. Nafsi yako ianze kubadilishwa upya.
Ndio.
Amen.
Mapokeo yako ya Injili yaanze kubadilishwa upya.
Amen.
Amina.
Usifikiri Injili ni kitu cha mchezo mchezo. Sikiliza nikwambie, Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo.
Ndio.
Kama aliamua kutengeneza kitu kibaya Sodoma na Gomora, hatuwezi kujua na sisi anatuangalia nini. Hatuwezi kujua. Kuna watu wanajifariji wanasema, hatuwezi kuteketea tena kwa maji. Mungu aliweka ishara sawa, lakini unajua atakachofanya. Juzi nilisema baada ya sinema, Nuhu anatengeneza safina, watu wanamcheka. Lakini baada ya gharika watu waliomba wafunguliwe safina.
Ndio.
Nuhu akasema sio mimi niliyefunga. Narudia tena msemo huu kwenye viwanja hivi.
Ndio.
Mchungaji anahubiri Injili na mama mchungaji, watu wanamcheka. Lakini siku ya Bwana itakapofika, utamtafuta kanisa utaliona.
Kweli.
Utamtafuta mchungaji utamwona.
Ndio.
Biblia yangu inatuambia wa kwanza tutakaonyakuliwa ni sisi watakatifu. Tutanyakuliwa na Bwana. Kisha tutapaa mawinguni. Alafu siku zitakazobaki za nyuma, kila mmoja ataokoka kwa damu yake binafsi.
Ndio.
Kwa sababu damu ya Yesu ni Hakuna namna unaweza kufanikiwa kama Roho Mtakatifu hajawa kiongozi wa maisha yako. Ndio maana Paulo, narudia tena, alisema kwa Warumi 8:14, akasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu, sio wanaoongozwa na dini.
Amina.
Dini zinatuongoza kwenye sheria. Shangazi yangu amefanya kazi serikalini miaka 40 50 kadhaa. Alipostaafu akarudi kwenye dini, akasema naomba nitoe sadaka yangu, nimezunguka nchi nzima kwa ajili ya kulitumikia taifa hili. Baba paroko, naomba uniombee ili niwe mtu mwema. Lakini wakatokea watu pembeni wanaojiita wanadini, wakamwambia, sikiliza, huyo wala hajawa mwana Mkristo wala hajawa Mkatoliki wala alikuwa sijui haendi kwenye jumuiya, achana naye huyo. Wakamtenga shangazi yangu. Alichofanya yeye akasema, kama endapo nimezaliwa kwenye Ukristo leo ninatengwa. Akageuka akahamia Uislamu.
Oh yeah.
Unaona ni vyema, dini imemkataa, akaenda kwenye dini nyingine. Dini ndio zilivyo. Dini ni kama mke, dini ni kama mke. Mke ukimkataa anaenda kwa mume mwingine.
Ndio.
Lakini mimi sizungumze kwa habari ya dini na sijaileta dini, nimemleta Mungu na mwanaye wa pekee Yesu Kristo, kila mwaminie asipotee awe na uzima wa milele. Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na mwelemewao na mizigo.
Ninyi nyote. Ndio. Ndio. Amen.
Hebu cheki jamani, kuna mzigo gani umeubeba mama? Yamkini una pumu inakusumbua miaka mingi, yamkini una kifafa kinakusumbua, yamkini una tumbo la uzazi linakusumbua, yamkini una matatizo ya kiafya, madaktari wamesema hatuwezi.
Ndio.
Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote mnaoelemewa.
Kweli.
Wapo watu wanaelemewa, hawaelewi nini cha kufanya. Haitoshi, akasema liko jina moja tu nimewapa chini ya jua wanadamu liwapasao kuokolewa kwa hilo, nalo ni jina la Yesu peke yake.
Amen.
Hakuishia hapo, anasema ni jina lenye nguvu, ni jina lenye mamlaka, ni jina lenye uweza. Lakini leo watu wanasema mimi bwana, kwa ugonjwa huu madaktari wamesema sijui kama nitapona. Sikiliza nikwambie, huo ugonjwa unaitwaje? Kansa. Okay, it's fine, unaitwa kansa, lakini mimi ninakuja na jina hili moja ambalo jina hilo hakuna jina jingine chini ya jua lipasalo kuabudiwa, lipasalo kuinuliwa, isipokuwa ni jina la Yesu.
Ndio.
Tunaishusha kansa, tunaishusha kansa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kansa shuka chini, kifafa shuka chini, malaria shuka chini, kila aina ya ugonjwa shuka chini kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea afya mpya kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, tunatumia mamlaka.
Ndio.
Amen.
Kuna mtu anielewe, anasema mbona anahubiri? No, sikiliza, natumia mamlaka. Yesu anasema nimewapa mamlaka duniani na mbinguni.
Ndio.
Hakimu anaendesha kesi, ana mamlaka kwenye kile kiti tu.
Ndio.
Rais wa nchi anaendesha taifa hili, ana mamlaka akiwa kwenye kiti tu. Akitolewa kwenye kile kiti hana mamlaka tena.
Ndio.
Yesu wangu ninayemwabudu anasema amenipa mamlaka chini ya jua, nitakalolifunga na kule limefungwa.
Ndio. Ndio.
Sikiliza nikwambie, ninaiamuru kila aina ya roho chafu, ninaiamuru kila aina ya roho ya uzinzi, ninaiamuru kila aina ya roho ya magonjwa mbalimbali kwa mamlaka ya jina la Yesu na kutiisha.
Ndio.
Potea kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, pokea afya mpya kwa jina.
Amen. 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 Amen.
Amina.
Yes.
Amina.
Amen. Amen. Amen.
Sikiliza nikwambie, Wakristo tunazidiwa kitu kimoja na manabii wa uongo. Manabii wa uongo wanatumia ishara, sisi hatuna ishara. Unajua kwa nini? Hatuongozwi na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Mwambie sikio jirani yako, hatuongozwi na Roho Mtakatifu.
Tuongozwe na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo wanatumia ishara kukubabaisha, kukutisha, kukuogopesha.
Ndio.
Na mwanadamu kwa jinsi ya damu na nyama, kwa jinsi ya mwili, ukimtisha lazima atishike.
Anaogopa.
Mimi na mdogo wangu sasa hivi yuko Russia, ni mwanajeshi ana nyota 4. Siku moja nikamfanyia Unajua nini? Nitaka nihakikishe hivi hata ukiwa na choo kikubwa unaweza kushtuka.
Yeah.
Alipomwambia hivyo alikasirika sana. Sema amina. Sema amina. Iko hivyo.
Ndio.
Akashtuka. Mwanadamu yoyote huwa na asili ya kushtuka.
Ndio.
Na ndio maana ukiambiwa mtoto wako amefanya moja mbili tatu, cha kwanza moyo unafanya pa. Sikiliza nikwambie. Biblia inasema kwenye moyo wa mtu ndipo zitokazo chemchemi za uzima.
Kweli kabisa.
Ukimweka Roho Mtakatifu moyoni mwako, ukimweka Mungu moyoni mwako, hakuna taarifa ambayo itakayokushtua.
Amina.
Amen.
Nakwambia kweli, anza kutembea na hii imani kuanzia jioni ya leo. Ukimweka Mungu ndani yako, hakuna taarifa itakayokushtua.
Amen.
Kama ni mume anasema kuanzia leo baba vilivyo vyako, nenda kwenu, mwambie asante, bye. Utasikia wewe unaondoka kweli, mwambie hey, unaondoka. Sikufundishi ukaachane. Sikufundishi ukaachane.
Ndio.
Ujasiri.
Roho ya ujasiri. Bwana asifiwe. Umekwenda kununua vitu dukani, umeenda kujumua, umepungukiwa 100. Kama ni binti, alafu muuzaji anakuchekea chekea ili akuingize kwenye 18. Ukisikia maneno machafu yanakuja, mwambie sikiliza, kama huwezi kunisaidia acha leo, bora nisile, lakini utani na wewe safi kwaheri.
Full stop.
Ukifanya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kitongoji lazima kikutambue.
Ndio.
Binti wa fulani ana msimamo, binti wa fulani ana msimamo, binti wa fulani ana msimamo.
Yes. Ndio, ndio. Ndio.
Na kuhakikishia swala la kupata mume sio la kupiga magoti tena, wanakuja wenyewe.
Amen.
Nakupa maarifa ya kimungu mpendwa.
Kabisa.
Mimi naleta injili ya kimataifa hapa. Nakupa maarifa ya kawaida kabisa ya kimungu yatakayokusaidia kuvuka kwenye maisha haya magumu.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio maana nasema hivi, sio kila mtu akuambatana naye.
Ndio.
Kama kuna mtu anahitaji kuwa rafiki yangu, ni kabla sijaondoka hapa, atafute namba yangu hata kwa mke wangu achukue. Si umeelewa? Mimi rafiki zangu ni walio wa Yesu, ndio watu wangu. Yesu anatafuta na wazazi wake, anasema nini? Imenipasa kuwa nyumbani. Amsomaji maandiko? Anasema imenipasa kuwa nyumbani.
Kwa baba yangu.
Si unaelewa?
Ndio.
Hapo niko nyumbani na baba yangu. Na nyinyi ndio ndugu zangu.
Amen.
Kwa nini niwaache? Tengeneza mkondo wa kuwa na marafiki wanaomtumikia Mungu.
Amen.
Kuna namna utaanza kuona badiliko la maisha yako. Sasa umeokoka alafu na marafiki wahuni. Kulia wavuta bangi, kushoto wavuta sigara, nyuma walevi, mbele wazinzi. Unakuta mlokole yuko hivi.
Yeah. Mahangaiko tu.
Mlokole. Playing with God, yaani anacheza na Mungu. Mungu wetu sio mzaha kabisa. Ifike mahala dunia tunayoiendea itambue ya kwamba Mungu tunamtumikia ni Mungu anayeishi.
Ndio.
Yeye ni Alfa na Omega.
Ndio.
Yeye ni mwanzo na mwisho.
Ndio, ndio.
Kama kuna vitu vilianza, acha vianze. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama kuna mwenzio ameolewa anakupandishia, acha akupandishie, lakini zamu yako inakuja.
Amen.
Usitumie njia mbadala. Umepanda gari ya maiti, alafu bahati mbaya maiti yenyewe ilitoka kwenye maji, inanuka. Kuna gari zinaitwa Cash Trust, zinasafirisha hela. Ukipanda kwenye ile gari usalama wako ni mdogo, kwa sababu ndani kuna hela, alafu kuna mabunduki.
Ndio.
Ina maana unajilinda muda wote. Anakuwa ni unapanda. Kwa hiyo utatembea kwenye gari lakini unatembea na mashaka. Sikiza nikwambie, gari liko moja tu, nalo ni gari la Yesu peke yake.
Amen.
Gari hilo tunapanda sasa hivi na tunaenda nalo na tunaenda nalo mpaka
Haikomi.
Roho Mtakatifu ndiye gari letu. Roho Mtakatifu ndiye gari letu. Yeye ndiye ambaye atatunyakua kutoka hapa tulipo kwenda mawinguni.
Ndio.
Sio dini uliyo nayo. Dini uliyo nayo haina uwezo kukutoa hapa chini kukupeleka mawinguni. Biblia yangu inasema Bwana atakapokuja ataketi mawinguni. Sikiliza nikwambie, hakuna mama wala baba yako atakaye kupeleka mawinguni isipokuwa ni Roho wa Mungu pekee yake.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Heshimu sana nachokwambia. Kizingatie sana. Imefika mara hadi wachungaji wanarekebika.
Nimeamua kuzibeba kuzileta kwako nikiwa nina ushahidi baada ya kuzibeba nini kimetokea.
Eh. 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 Ndio.
Ndio maana nakwambia kuna vitu utavibeba vitakuwa mzigo.
Kabisa.
Unabeba sheria za dini nyingi.
Ndio.
Kaka yangu mmoja wa kwanza kuzaliwa, sijaenda jumuiya kama wiki tatu hivi, ameniambia mwanangu akifa mimi nikifa waniziki.
Eh.
God damn shit.
Ovyo kabisa.
Kabisa.
Eh.
Eti anaogopa kwa sababu asipoenda hawamziki.
Eh.
Sikiliza nikwambie, mimi wewe, muda wowote tunapokufa, Biblia inasema mtu anapokufa tu hapo hapo hukumu.
Eh. Eh.
Kwa hiyo mwili linakuwa pale, watu wanahangaika, watu wanafanya vile, wanatafuta maua, wanatafuta hiki, wanatafuta kile, wengine wanalia, wanazimia, lakini pale limekaa limwili peke yake.
Eh. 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 Peke yake ndio.
Niwaambie, ndio maana mimi kama niliokoka, endapo inapotokea msiba wowote, kama huyo mtu kweli amshika Mungu nikathibitisha, silii.
Maana. Ah. Mm. Ah. Ndio.
Kuna mtu anasema mtumishi wa Mungu anaongea kitu gani? Naongea unachosikia.
Uko vizuri.
Sasa nalia nini? Mtu ameshaenda paradiso.
Kabisa.
Nalia nini? Mtu anaenda mahala pema, anaenda kuketi na Bwana.
Eh. Eh.
Nalia nini? Jililie wewe.
Eh.
Ndio maana Yesu anasema nyinyi mnanilia mimi, jililieni nyinyi kwa kumuelewa.
Eh. Eh, ni nafsi zenu. Mm.
Mtu anapokufa ndani ya Kristo ni faida.
Eh.
Yes.
Ukifa nje ya Kristo ni hasara.
Eh.
Ndio maana narudia tena, kama kuna kanisa lolote unasali, sikuzuii uende kusali, lakini kama Roho Mtakatifu hahusiki kwenye hilo kanisa, kimbia haraka sana.
Eh. Eh. Achana naye.
Achana na hilo eneo.
Ndio.
Hawana mapenzi mema na wewe, wanakuongoza kwenye njia ya dini, lakini sio kwenye njia ya Mungu.
Eh. Ah. Kabisa.
Njia ya Mungu ni njia ya utakatifu.
Kabisa.
Biblia yangu inaniambia Mungu ni mtakatifu, nao wanamwabudu imewapasa kuwa watakatifu, na wote wanaomwendea imewapasa kuwa watakatifu.
Mm. Ah. Eh. Ndio.
Kwa nini leo upo kanisani alafu mzinzi?
Wapi na wapi?
Alafu ukiingia kwenye maombi wewe wa kwanza kutoka machozi, unamwambia Mungu atende jambo, atende kwa lipi? Mke wangu namnunulia sana vitenge, namnunulia nguo, namrembesha unapomuona, kwa sababu anampenda Mungu.
Ndio.
Akimkataa Mungu zawadi zinapungua.
Ah. Eh.
Kuna watu wanacheka, hawajaelewa wanasema.
Uko safi.
Mungu ninayemwabudu yuko hivi.
Eh.
Akigundua unampenda kutoka moyoni, anaanza kukutatulia matatizo yako automatically.
Safi sana.
Mungu akigundua, anarudia tena, unamwabudu katika roho na kweli, yeye mwenyewe anaanza kukuondolea.
Mm.
Sikiliza niwaambie, mimi nilikuwa nikivaa viatu nikivua hapa, wote mtakuwa mkimbia, wote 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 wote, mke wangu anajua, nikivua tu viatu wote mtakuwa mkimbia.
Eh.
Kuna mtu anauliza umekimbia, kunanuka.
Ndio.
Kwani kunuka hujui?
Eh, tunajua.
Yaani ukivua viatu harufu yake wote mtakimbia.
Ndio.
Lakini nilimwambia Mungu, ninakwenda kwenye mikutano, ninakwenda kwenye nyumba za watu wenye pesa kubwa nyingi sana, matajiri.
Eh.
Naenda kwenye sehemu ambazo nakutana na watu, napaswa nivue viatu niingie na soksi.
Eh.
Sasa naingiaje na harufu?
Ndio.
Nikapiga magoti. Baba uliyeziumba mbingu na nchi.
Mm.
Sikiliza. Unapomwambia baba yako ninunulie sketi ya shule ama kaptula ya shule, unapiga makelele?
Eh.
Kuta baba, sketi imeisha. Baba, kaptula imeisha. Simple, rahisi. Nilimwambia Mungu, niondolee aibu. Niondolee aibu hii.
Eh.
Niondolee aibu hii.
Ndio.
Ninakuita wewe peke yako.
Mm.
Nikimwita daktari ataniambia nahitaji gharama ya pesa.
Eh.
Nakuita wewe Mungu.
Eh.
Mungu akanionyesha cha kufanya.
Eh.
Nilipofanya kile alichonionyesha mpaka leo. Mpaka leo. Mpaka leo. Mpaka leo.
Yesu makofi. Hallelujah. Amen. Amen. Hamna. Hamna. Hamna.
Nabariki watu, naponya watu, nabariki watu, naponya watu, hakuna harufu, hakuna harufu, hakuna harufu, hakuna harufu.
Toka. Amen. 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 Amen.
Wamepokea uzima kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu. Enda.
Huyu ndiye Yesu niliyemtumikia, huyu ndiye Yesu niliyempokea, Yesu ambaye ana uwezo wa kubadilisha yale ambayo wewe hujadhani kwa akili zako, yeye anaweza.
Enda Yesu. Makofi, makofi kwa Bwana Yesu. Amen. Amen. Ndio. Ndio.
Jikabidhi yote, mwambie ninakuletea wewe.
Yeah. Amen.
Mimi nimejikabidhi kwako, unasema ukiwa ndani yangu na mimi nikiwa ndani yako, niombe lolote kwa jina lako nitapokea.
Amen.
Mwambie Yesu, nimekukabidhi kila tatizo nililonalo.
Amen. Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Safi kabisa, safi. Lakini hapo ni Sauti. Ningeshinda kuongea ila tu ningesikia. Hapo mimi ningejua tayari. Yesu ni mzuri. Sio unaimba tu Yesu ni mzuri, mwambie sasa unarusha kitako chako hicho. Kitako kimeshibwa shibwa na wahuni, alafu unakuja kusema Yesu ni mzuri hapo.
Ati. Ati.
Unaleta mambo ya hofu. Ukisema Yesu ni mzuri, huwa unamaanisha. Nitakuuliza mzuri kwa lipi? Yesu ni mzuri, ambia asante. Yaani ukimaliza kuimba sifa kijangalika kimoja kama vile pale.
Eti.
Sikiza nikwambie, Mungu amenipa neema kuliandaa kanisa la unyakuo. Hakutunyakuliwa tukiwa tuna makando kando. Yesu anasema kanisa atakalokuja kulinyakua ni kanisa lisilo na mawaa, ni kanisa lisilo na makunyanzi.
Ndio.
Hakikisha unaanza kutembea katika utakatifu. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Injili hii inaruka dunia nzima. Ninaamini kabisa wako watu ambao watahitaji kuja kwangu na kuhitaji kusapoti pesa nyingi kwa ajili ya injili.
Ndio. Amen.
Sitakubali kuona mmekaa katika hali ya umaskini.
Ndio.
Nitasema hapana, watu wa Gehena walinipokea na mimi nahitaji nipeleke baraka za Mungu kwao.
Ndio. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amen.
Ndio Yesu tunayemtaka. Yesu ambaye tukitembea tunatembea majestic motion. Yaani mlokole utakuwa unatembea unajiamini, hata kama ujala basi usionyeshe ujala.
Kweli.
Mlokole unatembea ukiona yaani miaka sielewi. Sasa wewe uelewe, mimi naelewa. Wewe mwenye maisha uelewe. Si unaelewa nachofundisha? Ifike mahala tuwe tuna moyo wa ujasiri, wapendwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tusio watu wa kulialia. Tukiona kuna mambo kidogo hayaendi vizuri, tukimbilie sana magotini.
Kabisa.
Tumwambie Mungu, wewe ndiye uliyetuita.
Ndio.
Jamani, hivi Yesu wakati anasema nimewahamisha kutoka kwenye ufalme wa giza nikawaleta kwenye ufalme wa nuru wa mwana wa pendo lake.
Ndio.
Cheki sasa. Na hapo hapo anasema akatuketisha na Mungu Baba mkono wa kuume. Hebu niambie. Alafu leo mlokole unaniambia eti unaogopa kurogwa. Wewe una shida kidogo. Mimi nakwambia ukweli kabisa. Kuna mwaka tulikuwa Dodoma wakati Magufuli ndo ameingia pale kwenye urais, tulikuwa Ikulu kule. Pale getini ukitaka kuingia, ukaguzi wake sio wa kitoto. Pale getini. Lakini mle ndani nako ukiingia, ukaguzi wake ni mkubwa sana. Nataka kufundisha kitu gani? Kama Yesu ametuketisha mkono wa kuume wa Mungu Baba, tumeketi pamoja naye.
Ndio.
Ndio.
Amen.
Hivi unaponiambia eti kwamba unaogopa mchawi, kwa hiyo mchawi anatoka kwake na Mungu anakuja mpaka kwenye mkono wa kuume wa Mungu, alafu anakuroga. Is it possible? Inawezekana?
Haiwezekani.
Ina maana you are not there, hauko pale. Ungekuwa umekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba, mchawi ni kijangalika, ni kama hivi tunakifanya. Shida tuna ulokole wa kuiga. Upendo katika Kristo. Injili niliyowaletea ni injili ya kutembea na Mungu mzima mzima.
Ndio.
Ndio maana jana wakati tunaangalia filamu, ilifika mahala wana wa Israeli wanalalamika, wanamwambia Musa, umeacha sisi tufe kule kwenye makaburi, unatuleta hapa jangwani ambapo hakuna makaburi.
Ndio.
Kilichotokea ni nini? Kwa sababu Musa alipewa assignment na Mungu ya kuwapeleka wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi. Yeye alichofanya alimuuliza Mungu, Mungu akamwambia chukua fimbo yako. Kwanza alimuuliza una nini? Akasema nina fimbo.
Ndio.
Ichomeke fimbo yako kwenye maji. Alipochomeka kwenye maji, maji yakagawanyika.
Ndio.
Sikiliza nikwambie, unapokutana na magumu mpendwa, ya aina yoyote, narudia tena, unapokutana na magumu ya aina yoyote, mwambie Mungu, mimi sina cha kufanya. Imetosha, utamwona Mungu anaenda kufanya.
Amen.
Bwana apewe sifa sana. Ndio maana Mungu alimwambia Musa, hao unaowaona leo hautawaona tena maishani mwako.
Amen. Kabisa kabisa.
Na mimi nikwambie jioni leo, wakati ninahitimisha, kila Matatizo yalikuwa yanakukabili, ukiamua kumtafuta Mungu katika roho na kweli, hakuna namna utapita kwenye changamoto hizo.
Ndio. Kabisa kabisa.
Hakuna namna utakaa ukilialia ovyo.
Ndio.
Hakuna namna utakaa utakosa amani.
Amen.
Yesu anasema amani niwapayo mimi, sio kama dunia itoavyo.
Ndio.
Dunia inatoa amani kwa muda, for the moment, kwa muda, lakini Yesu amani yake anayoitoa ni amani ya milele, na ndio ambayo mimi niko nayo sasa.
Amen.
Mimi nina amani ya milele.
Okay. Amen.
Ndugu zangu wote ni Wakatoliki na wamenikataa, lakini Yesu amenipa ndugu wengi, ikiwepo na nyinyi.
Amen.
Amani ya Kristo iwe pamoja nanyi.
Amen. Amen.
Simama kwa miguu yako.
Amen. Amen.
Amen.
Hamjaelewa. Kuna watu wamekataliwa kwa sababu ya matukio kadha wa kadha. Kuna watu wamekataliwa kabisa kwa sababu ya matukio kadha wa kadha. Kuna watu wametengwa na familia kwa sababu ya matukio kadha wa kadha.
Ndio.
Kuna familia zinaishi single, zinaishi peke yake, si kwamba wanapenda.
Ndio.
Ndugu wamewasolate, wamewatenga, wanaona kama hawafai, wanaona kama wananuka. Sio kwa sababu ya kwamba wewe hufai, hapana. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako ndio kinawasumbua. Wewe uliyekataliwa, wewe unahisi ya kwamba kumbe nilikuwa Mkristo jina, sikuelewa nini maana ya kuwa Mkristo. Pita mbele hapa, uko mkono wa Mungu utakubatiza upya. Yuko Mungu ambaye anaishi hata sasa, ataanza kutembea na wewe kwenye maisha yako.
Ndio.
Utaanza kuona kanisa ni kama ofisi, yaani utakuwa unapenda kwenda kanisani kama unavyopenda kwenda ofisini. Wanadamu wa leo wamemwacha Mungu, wameanza kukimbilia vitu vya Mungu. Nikupe neema ya mwisho. Mungu anawatafuta watu wake waliopotea dhambini. Mungu hana shida na watu walio kwake, ana shida na watu walio nje yake. Ndio maana tumekuja kwa wanadini, tumekuja kwa wachawi, tumekuja kwa kila makabila. Mungu anawatafuta watu wake.
Amen.
Mungu aliwatafuta wana wa Israeli kwenye nchi ya Misri ndani ya miaka 40, ndani ya miaka 400 ya utumwa, akasema hapana, muda umetosha.
Amen.
Na mimi nikwambie jioni ya leo, tatizo ulilonalo pita mbele. Leo Mungu anasema hapana, imetosha. Shida ulizo nazo Mungu anasema hapana, imetosha. Yuko Mungu ambaye leo anaenda kufanya muujiza kwako.
Amen.
Amen.
Watumishi wa Mungu, ninawaomba mpite mbele. Mungu akubariki sana mama. Fungua macho yako, fungua macho yako. Ninahitaji kuona macho yako. Fungua macho yako, ninahitaji kuona macho yako. Nataka tutazamane mimi na wewe. Mimi ninayemtafuta aliye ndani, sio nje. Ukinitazama ninamuona aliye ndani. Nitazame, nataka kumuona aliye ndani. Nataka kumuona aliye ndani. Nataka kumuona. Usichezeshe macho, unganishe macho yako na macho yangu. Nataka kumuona aliye ndani, sio mimi ninayekuangalia. Yuko Roho Mtakatifu anayekuangalia. Yeye ndiye atakayejua shida yako, sio mimi. Mimi ni mwanadamu kama wanadamu wengine, lakini yuko Roho wa Mungu ambaye yeye anatambua. Anasema Paulo kwenye ile Rumi 14:26, kadhalika Roho wa Mungu naye hutusaidia kuomba kwa kuugua kusikotamkika, kwa maana hatujui kuomba itupasavyo. Inawezekana na sisi hatujui kuhudumia watu itupasavyo, lakini Roho Mtakatifu yeye ndiye anayeweza kukuhudumia mama. Sema amina. Ukiweza kupiga magoti piga, kama huwezi endelea kusimama. Nyosha mikono yako juu kwa ishara ya kusarenda mbele za Bwana. Nyosha mikono yako juu kwa ishara ya kusarenda mbele za Bwana. Mimi sijui unachofanya, sijui dhambi ulionayo, sijui ni changamoto unayopitia, lakini Roho Mtakatifu anajua. Nyosha mikono yako, mwambie Mungu kitu. Wakati mimi ninaomba, endelea kumwambia Mungu, ninaomba nikutane na wewe leo. Ninakutafuta Mungu, siku nyingi sijawahi kukuona. Inawezekana wako watumishi wengi walikuombea, lakini majibu hujayapata. Leo Roho Mtakatifu anahitaji kukutana na wewe. Wakati ninaanza kuomba, mwambie na wewe kwa kinywa chako Mungu. Yeye alimwambia Yeremia akiwa gerezani kwenye Yeremia 33:3, niite na mimi nitakuitikia. Mungu anapenda nafsi ya mtu inayomuita. Mungu anapenda nafsi ya mtu inayomuita. Ule unabii wa kitapeli ambao unasema yeye ndio aombe peke yake, mimi siko nao. Mimi nimekuja na Roho Mtakatifu. Anza kububujika kumwambia Mungu jambo kabla sijaweka mkono juu yako. Mwambie Mungu jambo kabla sijaweka juu yako mkono, kwa sababu yeye anatazama moyo, yeye anatazama moyo, yeye anatazama moyo, na moyo uliopondeka ndio Bwana anautazama. Mwambie Mungu kwamba ile matatizo yako unayo, mwambie Mungu, nimekuja mbele zako, mbele za watu, ninahitaji ukatende jambo siku ya leo, ninahitaji mkono wako siku ya leo. Mkono wako si mfupi hata ushinde kuokoa, sikio lake si zito hata ushinde kusikia. Unachotakiwa Ni kumwambia Mungu tatizo ulilo nalo. Mimi nitaweka mkono tu kama mtumishi wake na kuthibitisha ya kwamba yuko Mungu, yuko Mungu. Ubarikiwe sana kijana, ubarikiwe sana kijana, ubarikiwe sana kijana. Kama hujampokea Yesu, endelea kunyosha mikono yako, mwambie Yesu ninakutaka leo, mwambie Yesu ninakutaka leo. Endelea kumwambia Mungu jambo kabla sijaweka mkono wako. Yule ambaye amebubujika ndani ya moyo wake ndiye huyo ambaye atakayeenda kukutana na Mungu. Biblia yangu inaniambia kwenye Samueli wa kwanza, Ana alipoona anateseka, hana mtoto, anaziakiwa, alimimina moyo wake kwa Bwana, alimimina moyo wake kwa Bwana. Hakikisha wewe uliyepita mbele unamimina moyo wako kwa Bwana, na wewe ulioko nyuma, wewe uliye nyuma, mimina moyo wako kwa Bwana. Usitazame walio mbele, na wewe una ya kwako, na wewe una changamoto zako, na wewe una mapito yako. Mwambie Mungu jioni ya leo, ninamimina moyo wangu kwako. Mtumishi wako amesema nikutafute wewe, niliwatafuta ndugu kwenye kesi yangu, niliwatafuta ndugu kwenye biashara zangu, niliwatafuta ndugu kwenye ndoa yangu, sikuona majibu. Leo ninakutafuta wewe Mungu, usikae kimya. Wewe uliye kwenye makutano na wewe uliye nje ya makutano, hakikisha unainua kinywa chako, endelea kumwambia Mungu jambo. Mwambie Mungu, nimekuja kukutafuta wewe.
Haleluya.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni Mungu unayeishi, Mungu uliyeniondoa kwenye shimo la mauti, Mungu uliyeniheshimisha kwenye dunia hii, Mungu uliyenipa watoto wazuri na mke mwema. Tazama haja za kijana huyu, tazama haja za kijana huyu. Umesema Yesu atakayekuonea aibu mbele za watu, na wewe utamwonea aibu mbele za baba yako. Kijana huyu hajakuonea aibu Yesu, hajakuonea aibu Yesu, amekuja mbele za watu, anahitaji kukutana na wewe Yesu. Achilia neema ya kusonga mbele kwenye wokovu, achilia neema ya kusonga mbele kwenye uchumi, achilia neema ya kusonga mbele kwenye ndoa. Baba, kutana na afya yake, kutana na biashara zake, kutana na uchumi wake, kutana na kesho yake. Adui yeyote atakayehitaji kuvamia maisha yake, Baba, moto wako ulao, moto uliowatangulia wana wa Israeli wakati wakitembea nyakati za usiku, ndio moto ambao ninauachilia kwenye pochi yake, ninauachilia kwenye paji la uso wake, ikawe kama taa anapotembea usiku, wachawi wakaungue, anapolala usiku, wachawi wakaungue. Kila nuru iliyokuja kwa njia ya uovu ikateketee. Pokea neema mpya kusonga mbele, pokea moyo wa ibada, pokea kuzaliwa upya, pokea moyo wa ibada, pokea kuzaliwa upya, pokea kusonga mbele kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaachilia mamlaka mpya ndani yako, mamlaka mpya ndani yako na uwezo mpya ndani yako. Pokea kwa jina la Yesu. Endelea kuomba uliye nyuma, endelea kuomba uliye nyuma, endelea kuomba uliye nyuma, usikae kimya. Sidhani kama kuna mtu ana matatizo hapa. Kila mtu ana shida zake kwa sehemu yake. Mwambie Mungu wako, mwambie Mungu wako, mwite Mungu jioni ya leo. Yuko Mungu ameshuka mwenyewe, yuko Mungu ameshuka mwenyewe, anasema nimekuja kujisazia watu wangu, nimekuja kujisazia watu wangu. Alimwambia Yeremia, ninawahitaji wenye moyo wa nyama. Moyo wa nyama ni moyo unaompenda Bwana. Inua kinywa chako, mwambie Mungu ninakuhitaji, mwambie Mungu ninakuhitaji. Baba yetu na Mungu wetu, ponya mama, pokea neema ya muda mrefu. Roho ya mateso kwenye uzee ninaiondoa, roho ya mateso kwenye uzee ninaiondoa, roho ya machungu ninaiondoa, roho ya machungu ninaiondoa. Wajukuu zako, watoto wako waliokutenga, waliokukimbia, waliokutelekeza, kwa jina la Yesu naleta urejesho, urejesho, oh restoration, restoration in the name of Jesus, in the name of Jesus, receive restoration. Pokea urejesho, pokea urejesho kwa neema ya Mungu, pokea urejesho, pokea neema mpya. Ninaondoa kila kiambaza, kiambaza cha ukoo, kiambaza cha ukoo, roho za mizimu upande wa baba, upande wa mama, pigwa miungu ya ukoo, pigwa miungu ya ukoo. Pokea neema ya Mungu, pokea neema ya Mungu, pokea neema ya Mungu.
Haleluya.
Yesu, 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 wewe uliyemfanya Bartimayo akaona, ndiye Yesu ninayekuita. Yesu ambaye Bartimayo alikuita na wewe ukaitika, ndiye Yesu ninayekuita jioni ya leo kwenye viwanja hivi. Ninakuita Yesu mwenyewe, ninakuita Yesu peke yako, ninakuita Yesu peke yako. Sijui haja na shauku ya huyu mama. Yesu ninakuita, Yesu ninakuita, Yesu ninakuita, Yesu ninakuita. Tembea kwenye upesi, tembea kwenye upesi. Damu ya Yesu, Ninaita damu, ninaita damu, ninaita damu, damu ya Yesu. Tembea kwenye utosi, tembea kwenye kifua, tembea kwenye tumbo, tembea kwenye mapaja. Ninaita damu, ninaita damu, nguvu ya ufufuo iliyomfufua Lazaro. Ninaita nguvu ya ufufuo, ninaita nguvu ya ufufuo, ninaita nguvu ya ufufuo. Kila kilichokufa amka kwa jina la Yesu, amka kwa jina la Yesu, amka kwa jina la Yesu. Masikio yaliyokufa, macho yaliyokufa, kifua kilichokufa, afya iliyokufa, mrejesho wote Bwana anarejesha, Bwana anarejesha, Bwana anarejesha, Bwana anarejesha, Bwana anarejesha kila kilichokufa, Bwana anarejesha. Nguvu ya ufufuo, pokea nguvu ya ufufuo, pokea nguvu ya ufufuo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea mwanzo mpya, pokea mwanzo mpya, pokea imani mpya, pokea roho ya ibada, pokea moyo wa ibada, pokea roho ya ibada, pokea moyo wa ibada. Kila aliyekutenga ataenda kukurejea, kila aliyekutenga ataenda kukurejea, kila aliyekukataa ataenda kukurudia. Pokea neema mpya, pokea vazi jipya, pokea neema mpya, pokea vazi jipya kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Naweza kuendelea Baba.
Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi mwaminifu na mtakatifu, Bwana wa majeshi wa Haleluya, haleluya, kwa jina la Yesu. Katika damu ya Yesu utatenda Yesu uzima. Amini kabisa kwamba Bwana ameshayamaliza matatizo yote ambayo yalikuwa yakikusumbua siku zote za maisha yako. Sasa hayana nafasi tena, maisha yako yako vizuri. Mwamini, endelea kumwamini Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Kama yuko mtu ambaye yuko mahali hapa leo anataka kumpa Yesu maisha baada ya kusikiliza mahubiri haya, ameona ya kwamba ni muhimu mimi na mimi nimwamini Yesu. Kama yuko hapa, kama yuko basi, kama wote tumeokoka, Mungu abariki. Naomba sasa tumefikia mwisho wa mkutano wetu. Mungu wa mbinguni awabariki. Jioni tena tutakuwa na sinema na maonyesho ya sinema. Tunawakaribisha watu wote mlioko hapa na ambao hawapo hapa pia wapeni taarifa. Bado tunaendelea, ni siku yetu ya 4 na kesho hadi Jumapili bado tuko katika viwanja hivi, watumishi wa Mungu watakuwemo. Waleteni watu wenye mahitaji mbalimbali, watu walio na wagonjwa pia watapokea uponyaji wao. Aminini hivyo.
Amen.
Basi naomba sasa tunyooshe mikono yetu namna hii kwa Mungu. Tunakwenda kumshukuru Mungu. Baada ya maombi haya tunaweza tukawa huru. Wote naomba tuombe. Baba mfalme wa amani, Mungu wetu mkuu, tunakushukuru sana Mwokozi mwaminifu kwa ajili ya huduma nzuri ambayo imefanyika katika viwanja hivi. Wewe mwenyewe mfalme wa amani ndiye uliyeleta watumishi wako hawa kutoka mbali kwa ajili ya watu wa maeneo haya wote. Tunakushukuru sana Mungu wa uzima na mwenye haki yote kwa ajili ya kwamba bado wanaendelea kutetea watu wako na bado wanatoa taarifa ya kwamba wakati wa ujio wa Yesu umekaribia. Kila mmoja aweze kutengeneza maisha yake, hatimaye Bwana wa majeshi aweze kufika mahali uliko wewe Bwana, katika jina takatifu la Yesu Kristo. Tunapoahirisha mkutano wetu huu, naomba Mungu wa mbinguni Bwana tuweze kuta miji yetu amani kabisa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na baadaye tunapoendelea na maonyesho ya sinema, Bwana ujihudhurishe nawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo Mwokozi mwaminifu. Wote tuseme amen.